Tosa.
Karibu.
Ninashuhudia kwamba kwenye mtihani huu wa taifa darasa nimefaulu, nimepata A zote.
La nne. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umefaulu kwa ufaulu wa A zote.
Ndiyo.
Na Yesu ataendelea kukutendea mpaka umalize chuo kikuu.
Amina.
Haleluya.
Yeah.
Hebu mrudishie maiki. We Alvin, niangalie. Unakumbuka ulivyoanza mizaa, ulifeli au kufeli?
Nilifeli.
Baada ya kukuonya na mama kukukalia vizuri, mamako nampenda, akikalia kitu kinakaa sawa sawa. Unaona umefaulu au hujafaulu?
Nimefaulu.
Sasa uache mizaa. Piga Yesu makofi.
Yeah.
Nenda kakae. Sema amina.
Amen.
Sema
Asifiwe. Mimi nimesimama hapa nashuhudia shuhuda ya mwanangu.
unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Nyaruhando, naishi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto mpaka Goba. Karibu. Yesu amekutendea nini?
Yesu amenitendea jamani, Yesu wa hapa anatenda kweli.
Piga makofi na vigelegele.
Yeah.
Chapa makofi na kelele.
Amina.
Yesu amekutendea nini mama?
Mara yangu ya kwanza kabisa mimi kufika hapa ilikuwa tarehe 2 mwezi huu wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Na Yesu ameshakutendea.
Na Yesu ameshanitendea. Nilikuja na tatizo la mwanangu kutokwenda kwa mume wake Afrika Kusini.
Piga makofi na vigelegele. Kuja tarehe 2, leo tarehe 16 amepokea. Mtoto wako ni yule niliyemtolea unabii hapa.
Ndiyo.
Kumtolea unabii na visa na kila kitu, anaondoka South Africa.
Kesho anaondoka kesho asubuhi.
Anaondoka kesho.
Ndiyo.
Piga makofi. Wangapi walikuwepo siku ambayo namtolea unabii dada mmoja, nikamwambia naona kuna tiketi na kutafuta ya kwenda nje. Nani alikuwepo?
Amen.
Tiketi imeshapatikana, kesho anaondoka kwenda South Africa.
Chapa makofi. Yeah.
Piga tena makofi.
Amina.
Mama, ni kwa muda gani alikuwa anahangaika kwa ajili ya hiyo safari?
Tangia mwezi wa 8.
Tangia mwezi wa 8 mwaka jana, ikashindikana kukanyaga hapa kwenye madhabahu, Yesu akatenda.
Ndiyo. Mungu ametenda. Yesu ametenda.
Pigie tena Yesu makofi.
Amen.
Na wewe Yesu amekutendea nini?
Mimi bado na imani kubwa Mungu atanitendea.
Ulivyokuja ulikuwa kama mzee, sasa hivi nakuona umekuwa kama binti.
Asante.
Amumuoni ama au unajifagilia? Nenda kakae na Yesu amekutendea. Haraka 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 haraka. Karibu.
Tukufu kwa Yesu kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Regina Pantaleo.
Ehe.
Amen.
Natokea Goba Matosa.
Ndio.
Napenda kumshuhudia Mungu kumwaibisha shetani.
Ehe. Na kumwaibisha shetani. Sema waaibishwe, warudishwe nyuma, wafedheheshwe.
Waibishe. Warudishwe nyuma. Wafedheshe.
Ehe, wafedheheshe sasa.
Nipo na babangu mkubwa, ni mganga.
Ehe. Wa kienyeji.
Ndiyo.
Ehe.
Yupo na rafiki yake.
Ehe.
Nilikuwa nakuja hapa nikiandika kwamba babangu mkubwa aache uganga.
Ehe.
Lakini namshukuru Mungu, tarehe 29 mwezi ule wa 12 nilienda kushiriki ibada pale Tegeta A.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Nikachukua ufagio tarehe 30 nikaondoka nao kwenda nyumbani.
Ufagio. Ehe.
Nilipofika nyumbani nikaanza kuutumia ufagio ule.
Ndio. Ehe.
Nilipotumia ufagio ule, baada ya siku 2 huyo rafiki yake babangu mkubwa na yeye ni mganga.
Ndio. Ndio. Ehe.
Yeye yupo jirani yetu, lakini baba yetu mkubwa amejitenga.
Ehe.
Yule rafiki yake baada ya siku 2 akaanza kuuliza watu kwamba mbona kama kuna watu wananijadili.
Ndio. Piga makofi na vigelegele.
Yeah.
Sema maajabu ya ufagio.
Maajabu ya ufagio.
Ufagio wa Yesu.
Ufagio wa Yesu.
Ufagio wa uharibifu.
Ufagio wa uwezo.
Watafagiliwa.
Watafagiliwa.
Akasema kuna watu wanamjaribu.
Ndiyo.
Ehe.
Akawa anamuuliza babangu.
Ehe.
Babangu kamwambia mbona hamna watu?
Ehe.
Akamwambia mimi nikikaa naona kama watu vile wananijadili.
Wanakujadili, wanamjadili.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa kuna
Ndio.
Akamwambia basi kama unaona kama kuna watu wanakujadili, tuite basi mtumishi.
Ndio. Tuite mtumishi.
Ndio.
Ehe.
Wakaita mtumishi.
Ehe.
Yule mtumishi alivyokuja, yule jirani yetu akasema anataka kuacha uganga.
Ndio. Piga makofi.
Yeah.
Sema Yesu juu.
Yesu juu.
Haleluya.
Yeah.
Tulisema hivi, waache uganga, ile mikoba badala ya kuweka majini na vitu vyao waanze kubeba koba la kichungaji.
Yeah.
Akasema anaacha uganga.
Ndio.
Baada ya kupeleka ufagio wa uharibifu, ukaharibu vitu vyao.
Ndio. Ndio.
Na wakasarenda.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo, akatoa kidogo akaacha vingine ndani.
Ndio. Ehe.
Akaona kama sijui mambo yanaenda sijui vibaya.
Ehe.
Ndio akasema anataka amalizie.
Amalizie.
Namshukuru Mungu pia.
Ehe.
Nilipotoka hapa, kufika nyumbani, nilikutana na babangu mkubwa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini kuanzia nitoke nyumbani sijawahi kukutana naye.
Ndio.
Na nikatoka pale stendi, nikakaa nyumbani.
Ndio.
Siku ya Jumanne nikataka kuja huku, lakini nikasema acha nisije huku da.
Ndio. Uendelee kuharibu vitu vyao.
Ndio.
Ni wapi uko? Tanga wapi?
Ni Tanga.
Pigie Yesu makofi.
Amina.
Sema sema Tanga kimeeleweka.
Tanga kimeeleweka.
Yesu akafanya nini dada?
Namshukuru Mungu pia. Nikafika pale kwa babangu mkubwa siku ile ambayo sikutaka kuja huku.
Ndio. Ndio.
Nikamkuta baba mdogo anaumwa, yupo kitanda, baba mkubwa yupo kitandani anaumwa.
Ehe.
Akaniuliza, kwani wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi sasa hivi nipo Tanga.
Ehe.
Nikamwambia, yani sikumwambia ukweli, nikamwambia nipo Tanga.
Ehe.
Akaniuliza kwamba unaondoka lini? Nikamwambia nipo hapa karibia wiki mbili bado nipo.
Ili umvuruge ufahamu.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Tuliambiwa tuende kwa akili na kwa roho pia.
Amina.
Kwa hiyo usije ukasema alisema uongo, alienda kwa akili pia. Ehe.
Nikamuuliza kwa nini umeniuliza hivyo?
Ehe.
Akanambia nitaka nikupe mzigo wa ndugu yako umpelekee.
Ehe.
Nikamwambia basi mi bado nipo.
Ehe.
Akasema basi sawa. Haya, nimemalizia hapo.
Pigie Yesu makofi.
Vile vile namshukuru Mungu, mdogo wangu alikuwa hawezi kusoma na alikuwa anajikojolea.
Malizia. Ehe, chapu. Ehe. Ehe.
Siku ile nilipofika tukaanza maombi ya usiku.
Na ufagio, Ehe.
Mdogo wangu alipiga kelele na mpaka leo hakojoi tena kitandani. Namshukuru sana Mungu.
Piga kelele.
Amen.
Karibu Mama Victoria Isaya.
Utukufu kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Mimi naitwa Victoria Isaya, natoka Kitosa.
Ehe. Ndio.
Maji tuliyotoa hapa Ijumaa yameponya mtoto wangu niliyemlea, anashinda huko shule za VETA.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa akakuta nimelala Ijumaa usiku hapa
Baada ya kufanyaje maji uliyoyaombea mwenyewe hapa kwenye ibada ukapeleka nyumbani.
mwenyewe hapa Ijumaa nikapeleka nyumbani, aliingia, mimi nimeshalala saa 7, niko kwenye maombi, ananiamsha njoo.
Ehe.
Namkuta haoni, ni makamasi tu, kichwa mishipa imeranda.
Ehe.
Nikamuingiza hivi kipofu kipofu, nikachukua maji nikamuogesha kichwani, maji nayaona hapa tu kichwani hayaonekani, yanakauka.
Ehe. Yanakauka.
Yeye ni kipofu kabisa, macho yanawasha yanachoma. Naendelea na maombi, namuweka hapo kwenye kiti mpaka wa leo hayo maji yamemponya, anaona mpaka sasa hivi yuko hapa, macho sio mekundu, yameshabadilika.
Piga makofi wewe.
Yeah.
Yuko hapa?
Aendelee kukupa
Yuko wapi? Hebu kama yuko hapa njoo haraka haraka.
aendelee kukupa maono mengi sana.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Chapa makofi wewe.
Yeah.
Kwani huyu ni mtoto wako?
Mjukuu wangu niliyemlea mimi
Mjukuu wako? Hebu njoo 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 njoo. Na ndio maana hata alipokuja hapa mbele, si maana nimemwekea mikono usoni. Nini kilitokea mzee?
Nilikuwa sioni.
Ulikuwa uoni? Sasa hivi unaona uoni? Unaona.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Rudi nenda kakae. Pigie Yesu makofi ukabarikiwe tena.
Amina.
Piga kelele wewe.
Yeah.
Sema na mimi napokea.
Na mimi napokea.
Ehe.
Utukufu kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Kwa jina naitwa Jennifer Yohana, natokea Madare Mwisho.
Karibu.
Amen.
Nimekuja kumshuhudia Mungu na kumwaibisha shetani.
Sema waibishwe, wafedheheshwe, warudishwe nyuma, waaibike.
Amina. Waibishwe, wafedheheshwe, warudishwe nyuma, waibike.
Aha. Kwa kifupi.
Amina.
Ah.
Siku ya jana nilimwomba mama niende kujifundisha Biblia.
Aha. Mm. Mhm.
Nikafika pale kwa mtumishi ambaye alikuwa mwalimu wa kunifundisha Biblia.
Aha.
Akanifundisha vizuri. Baada ya kumaliza, pale nje palikuwa kuna nyuki.
Aha. Mm. Mm.
Wakaanza kunikimbiza.
Aha.
Nakimbia, nimekimbia, nimekimbia, nikaziacha. Kumbe mmoja alikuwa amebakia kwenye nini? Kwenye nywele.
Aha.
Kule kufanya hivi akanigonga kwenye jicho.
Aha.
Jicho likaanza kuvimba. Mama mchungaji akanambia, nikamwambia kwanza kuna mazoezi ya kwaya lakini sijisikii vizuri.
Aha.
Akasema usiende. Nikamwambia ili jicho liweze kuzuia nisifanye kazi ya Mungu. Nimekuja kuleta hapo kufanya kazi ya Mungu na kuiongoza Injili. Nitafika na nitaona, na mpaka sasa nipo kanisani, namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Sema shetani ameshindwa.
Amen. Ameshindwa.
Sema injili itachapwa.
Injili itachapwa.
Hey, karibu.
Utukufu kwa Yesu.
Amina mama.
Kwa jina naitwa Fortunata Shayo, natokea Viwege.
Ehe.
Na shuhuda mbili nitazishuhudia kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka.
Kwanza, na mtoto wangu anayesoma darasa la 4, alifika mahali akavurunda sana, lakini mwanzo alikuwa na akili sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikaja hapa nikaonana na mama, mama akanipatia maelekezo, akamuombea.
Mm. Mm.
Yaani amefanya vizuri sana mpaka babake mwenyewe kashangaa.
Piga!
Yeah.
Sijasikia, sijasikia, sijasikia.
Amina. Amen.
Piga kelele.
Amina.
Yule yule aliyekuwa hataki kukaa nyumbani.
Yule yule ambaye alikuwa hataki kukaa nyumbani.
Ehe.
Kapata A masomo 4, B masomo 2. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa jinsi alivyo.
Na ilikuwa sio rahisi. Piga Yesu makofi kwa makofi.
Amina.
Ya pili mama, ushuhuda mwingine.
Ushuhuda mwingine, nilikuja somo la fagio lilipofundishwa nilikuwa sipo.
Eh. Ehe.
Akanielekeza dadangu Monica, nikaja nikachukua ufagio wa kwanza wachelewa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Nilipofika nyumbani nikawa nimechoka sana, sikufagia.
Ehe.
Usiku nikaota ule ufagio umechakaa, umevunjwa.
Ndio.
Nikasema ufagio umeshaharibiwa.
Aha.
Nikaja Jumatano inayofuata nikachukua ufagio wa ndani ule mrefu.
Aha. Ehe.
Nilipokuwa njiani nikawa nasema na ufunika kwa damu ya Yesu, wachawi wasione, waharibifu wasiuone.
Ehe.
Ninapofika nyumbani siku hiyo nilifagia mpaka saa 6 mpaka saa 7 nafagia.
Ndio.
Nikalala usiku, nikaota kwamba nimeenda kwenye banda langu la bata, nilikuwa nafuga bata na kuku.
Ehe.
Na zamani walikuwa wanakubali sana mpaka watu wakawa wananishangaa pale mtaani.
Ehe.
Lakini ikafikia hatua hawakubali kabisa. Mara kenge wanaingia wanakula mayai, mara yani nilikuwa sielewi, uzao wote ule ukawa umepotea potea.
Ehe. Ndio. Yesu akatenda nini?
Nikabaki na bata mmoja na kuku mmoja.
Mm.
Sasa siku hiyo nimeingia kwenye ile banda usiku huo kwenye ndoto, nikasikia kitu kinakula mayai.
Aha. Aha.
Nikasema, nikafunga mlango kwa ujasiri, nikasema ni lazima nikione hicho kitu.
Aha.
Nikaona kitu kama paka kimetoka ndani ya shimo, lakini yule paka anageuka na kuwa kama mtoto wa Kipemba.
Aha. Aha.
Nikachukua gogo nikampiga, nikamponda, lakini akaweza kunitoroka akakimbia, akakimbilia kwenye nyumba ya jirani niliyoifahamu.
Aha.
Nikasema acha wenyewe waje waniambie kwamba nimepiga vitu vyao.
Aha.
Lakini kwenye ile ndoto sikuona mtu aliyekuja kunitafuta. Ila asubuhi nikamwambia Mungu, naomba unidhihirishe kwenye ulimwengu wa wanyama ni nani ambaye anayenifanyia mimi nishindwe kufuga mifugo yangu hapa.
Mhm. Ah. Aha.
Asubuhi nikamwona yule baba wa jirani amesimama, huwa anachangamkia sana watu, lakini siku ya kunichangamkia na wala hatukuonana mpaka siku 5 zilizopita.
Baada ya kupiga vitu vyake.
Alafu hapo hapo nyuma nikageuka nikaona kitu kama kenge.
Aha.
Yule kenge nilihangaika naye mpaka nikaweza nikamua.
Aha.
Na kweli katika ulimwengu wa kawaida kenge walikuwa wanakula sana mayai, kumbe walikuwa sio kenge kenge kweli.
Mhm.
Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Barikiwa.
Amina.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa
Hawajasikia. Hebu salimia vizuri wakusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wawili tu wamesema amina, usitoe ushuhuda. Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na makofi juu.
Sasa unaweza ukamwambia sasa sema.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Isa Mzahau, natokea Matosa.
Ehe.
Mimi kwa mara yangu ya kwanza nilianzia kule
Container.
Kontena.
Aha.
Nilisikia tu watu barabarani wamesimama wakasema kuna mama anaitwa Mchungaji Swide yuko kontena anaombea. Kipindi hicho nimefanyiwa operation, nimeteseka sana na mwanangu mdogo.
Ehe.
Kwa hiyo nikasema mimi nitaenda.
Ehe.
Basi nikasikiliza, akasema ukifika tu kontena unanyoosha.
Ndio.
Kweli asubuhi nikaamka saa 12 nikaenda. Nilipofika nikauliza bodaboda, akaniambia dada usipande bodaboda, we nyoosha.
Karibu tu.
Nimeenda kweli nikaandika jina, baadaye nikamuona mama. Mtoto wangu alikuwa kichwa ni cha moto, hapoi. Kweli nilipofika pale nikamweleza na nilikuwa nina madeni mengi sana mpaka hatua kukimbia nyumba.
Sema amina.
Amen.
Sema shetani ameshindwa.
Shetani ameshindwa.
Madeni yakawa mengi.
Mengi sana.
Nini kikatokea?
Nilivyokuja pale nikakuona, ukaniambia kwamba una madeni mengi, kuna mtu kanitajia pale, nikasema simfahamu kwa wakati ule, ila kwa baadaye baada ya kuja kanisani lile jina nilikumbuka.
Ulikuja kulikumbuka.
Basi ukamwombea mtoto wangu, ukampa mafuta, ukaniombea na mimi, ukaniambia madeni yote yataisha.
Aha.
Basi mimi nikaa naendelea kuja na kuona na kuja hivyo hivyo. Siku hiyo nimekaa, akatokea rafiki yangu akaniambia, Mabi uko wapi? Niko nyumbani, kuna kazi lakini sio nzuri, sijui kama utaweza.
Aha.
Nikasema mimi nitaweza. Akasema haya, na operation hizo. Nikamwambia nitaweza. Andi njoo, nikaenda nikafanya usaili. Kweli nikapita.
Ukapata kazi.
Nikapita kwanza kwenye usaili.
Aha.
Nikarudi tena kanisani.
Aha.
Unaposema watu wanaombea kazi, mimi nikaa nang'ang'ana, naing'ang'ania ile kazi kuiomba. Kwa kweli Mungu ni mkubwa na Mungu wa madhabahu hii anajibu.
Ehe.
Piga
Makofi na
Amen. Amina.
Na saa hii Yesu amekutendea nini?
Amenitendea, nimepata kazi, naendelea vizuri na mwanangu amepona, na bado nikamleta mama mkwe wangu kutoka Kihurio na shemeji zangu wale kina Rafa. Nikamwambia njooni, ndio na wakwe zangu.
Hivyo ndio uliwaleta. Pigia Yesu makofi ukabarikiwe. Na nilikuwa nakutafuta sana, ndio waleta wale akina
Amen.
Ndio, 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 ndio.
Rafa, yule kichaa aliyeletwa hapa kanisani. Pigia Yesu makofi ukabarikiwe.
Amen.
Na mume wako naye alikuja.
Kuja, ndio.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Barikiwa.
Amen.
Chapa makofi wewe.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Haraka haraka, Yesu amekutendea nini?
Kwa Yesu kanisa. Kwa
Amina.
Mbona unasema utukufu kwa Yesu kanisa kama vile hujatendewa?
majina naitwa Elizabeth Asei.
Ongea vizuri.
Utukufu kwa Yesu kanisa.
Amen.
Ehe.
Kwa majina naitwa Elizabeth Asei.
Karibu.
Namshukuru Mungu kwenye changamoto nilizokuwa nimepitia tokea nikiwa mjamzito mpaka nikajifungua.
Ehe.
Baada ya kujifungua nilipitia mapito magumu mengi, ila namshukuru Mungu nilipambana na mapepo kwa kipindi kirefu, ila mpaka dakika mapepo ameniachia.
Ehe.
Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amina.
Sahi ukiwekewa mkono hata urukiruki tena, Yesu amekuponya.
Amen.
Nena na Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Sema waaibishwe, wafedheheshwe, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu.
Waibishwe, wafedheshwe, warudishwe nyuma. Amen.
Sema fire.
Fire!
Karibu.
Utukufu kwa Yesu kanisa.
Amen.
Amina.
Jamani, mimi nashuhudia mtoto wangu alikuwa anasoma Makoko Seminari, amemaliza form 4.
Aha.
Nilikuwa nikija hapa na picha yake na naandika majina nampa mama kwenye karatasi naandika. Jamani, amepita kwa kiwango cha juu sana, ni A division 1 A.
Pa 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 pa.
Yeah.
Pa. Sema fire.
Na mawani za Marekani, rudi. Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Eh.
Utukufu kwa Yesu.
Amina. Amina.
Na mimi namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii, maana naitwa Neema Unjamila na Kalia Goba.
Ehe, unaitwa nani? Karibu.
Kwa hiyo nilikuwa nakuja hapa kusali, lakini baada ya kuja hapa Roho wa Mungu akaniambia ingia kwenye maombi. Nikawa naingia kwenye maombi asubuhi, nafungulia jioni, lakini usiku nikaoneshwa kwamba kule nilikotokea Morogoro, yani kulikuwa na kikosi cha watu walika kama kikao, unaona.
Ndio. Eh. Aha.
Na hapo hapo nilimuona mama mganga yupo pale nyumbani na mimi namfahamu.
Aha.
Sasa kulikuwa na joka kubwa sana.
Aha. Ndio.
Yule joka na mimi nilikuwepo. Baada yule joka akawa amenipita mimi, akawa anaelekea kwa mama mmoja jina namfahamu kule kule nyumbani.
Aha. Kule kule Morogoro.
Wenzake wakasema
We nyoka huyo anakimbilia nyumbani kwako. Anakimbilia nyumbani kwako. Yule mama akawa anamfuata yule nyoka alikuwa anakimbilia nyumbani kwake.
Yesu akakutendea nini mpaka saa hii?
Kwa hiyo Yesu najua kwamba mimi amenitendea kwamba nizidi kuendelea kumuomba Mungu. Na kingine, mtoto wa dadangu alifungwa gerezani.
Ehe.
Maana nilikuwa nakuja hapa, roho ikaniambia usinungunike.
Usinungunike, Roho Mtakatifu huyo.
Usinungunike. Roho Mtakatifu akaniambia usinungunike.
Aha.
Basi nikaisa sasa nimtolee nini Mungu?
Aha.
Nikawa nikachukua tu 1000 nikaweka kwenye bahasha. Yaani kuanzia mwezi wa 5 alinipigia simu kwamba ameweka kutangia mwezi wa 5.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 7 nikakuta tu siku pazia limefunguliwa namna hii. Alafu nikamkuta yeye nikamwambia Shabani mwanangu umefunguliwa.
Aha.
Tukawa tunaongea ni kwenye njozi.
Aha. Aha.
Na kweli baada ya mwezi huu wa 7 babaka akanipigia simu ndio tunaenda mahakamani. Nikasema Yesu wewe tangulia kule mahakamani.
Aha.
Mimi nakujua wewe Yesu wangu upo utamtetea huyo mtoto.
Ndio.
Na kweli baada ya siku hiyo nikapigiwa simu, yeye mwenyewe akasema mama mdogo nimefunguliwa, nimetoka.
Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Na hapo hapo sehemu ninakokaa nilikuhamia sasa hivi nilikuwa nasumbuliwa nauma mwili wote huu ukawa siwezi kuamka kwenye kitanda.
Ametoka. Aha. Aha.
Lakini namuona kama niko na mtumishi Swide hapa.
Aha.
Nikakuta tu leo ananiambia amka omba.
Aha.
Nikaamka nikaomba. Mwenzangu akasema uende tu kanunue dawa. Nikasema hapana, mimi na Yesu wangu. Nikaomba nikaomba, nikakuta mwili unafanya cha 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 cha. Nikasema shetani umeshindwa.
Amen. Amen.